Pride.
Imewakamata watuhumiwa 59 kwa tuhuma za kujihusisha na makosa mbalimbali ya kijinai yakiwemo makosa ya unyang'anyi, lakini makosa ya kuvunja nyumba usiku na kuiba vifaa mbalimbali kama TV, laptop, simu pamoja na fedha. Jeshi hili limekuwa katika operesheni maalum ya ufuatiliaji tangu mwezi Aprili mwaka huu, na mpaka kufikia tarehe ya leo watuhumiwa ambao nimewataja ndio wameweza kukamatwa. Na katika hatua hiyo ya operation, jeshi limefanikiwa kuwanasa watuhumiwa sugu, miongoni mwa hao ni 48 ambao wamekuwa wakijihusisha na matukio ya unyang'anyi, lakini pia kuvunja nyumba usiku na kuiba. Na kiongozi katika kundi hilo amefahamika kwa jina la Michael Jacobo Ngatunga mwenye miaka 38. Huu ni mkazi wa Jetirumo akiwa na wenzake watatu ambao wanakaa Chanika. Watuhumiwa hao wamekamatwa wakiwa na vitu mbalimbali vilivyoibwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Vitu hivyo ni pamoja na laptop 24, simu za mkononi 59, televisheni 31 za aina mbalimbali, lakini pia sabufa 2. Na baadhi ya vitu hivi ambavyo viliibwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam vimekwisha tambuliwa na baadhi ya watu ambao walikumbwa na kadhia hiyo. Katika operesheni hii maalum, jeshi limebaini kuwa kuna watu ambao pia baada ya vitendo vya kihalifu kufanyika, ikiwa ni pamoja na wizi, hupelekewa mali hizi za wizi na wamezifanya kama sehemu ya biashara zao. Katika eneo hili watuhumiwa watano wamekamatwa kwa tuhuma za kupokea mali hizi za wizi na kuzifanya sehemu za biashara zao, na wao tutahakikisha hatua za kisheria zinasimamiwa dhidi yao. Operesheni hii pia imefanikiwa kunasa watuhumiwa wanaojihusisha na dawa za kulevya, na katika hali hiyo mtu aliyefahamika kwa jina la Maneno Mayoge maarufu kama Bundala, mkazi wa Maji Matatu, Mbagala, Temeke, pamoja na wenzake wawili waliweza kukamatwa wakiwa na gunia 7 kubwa za bangi, lakini pia walikutwa wakiwa na mbegu za bangi kilo 5 pamoja na magazeti ambayo yanatumika kufunga au kusokota bangi hizo kwa ajili ya matumizi. Operesheni hii pia imefanikiwa kukamata watuhumiwa wengine watatu maarufu kama Vishandu ambao mara kadhaa hutumia pikipiki kupita maeneo mbalimbali na kupora mikoba, kupora simu na kupora kitu chochote ambacho mtu anakuwa amekishika mkononi. Hawa nao wamehojiwa kwa kina wakiwa na pikipiki yao namba MC 252 DTG aina ya Boxer, na wao watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea na msako mkali maalum ambao unaongozwa na taarifa fiche kuhakikisha kwamba inakamata watu halisi na kuwahoji kwa kina Kuhakikisha kwamba wanafikishwa kwenye vyombo vingine vya dola ikiwa ni pamoja na mahakama. Jeshi hili linatambua kwamba kesho ni siku ya Idi, na kufuatia siku hiyo jeshi linayo mipango mizuri ya kuzuia vitendo vya kihalifu, lakini kufuatilia kwa karibu sana matumizi ya vyombo vya moto. Jeshi linatoa wito watumiaji wote wa vyombo vya moto kuzingatia sheria, kujiepusha na ulevi, halafu wakaendesha vyombo vya moto, na pale jeshi litakapohisi kwamba uendeshaji wa chombo X au Y sio wa kisheria au unakiuka sheria, hatutasita kusimamisha chombo hicho, kumhoji anayeendesha chombo hicho na kumpima pale pale, na tukibaini ametumia kilevi chochote, jeshi litachukua hatua, ikiwa ni pamoja na kumzuia, na kumzuia ni kumhoji na kumweka mahabusu ili asiweze kusababisha ajali ambazo zinaweza kuleta madhara kwa watu wengine. Narudia, tukihisi uendeshaji wa chombo chochote sio wa kawaida, jeshi litamhoji mhusika, litampima kilevi, na ikibainika ametumia kilevi, tutamzuia pamoja na kumweka mahabusu na kuchukua hatua zingine za kisheria kwa mujibu wa kosa ambalo tutakuwa tumemkuta nalo. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawahakikishia kwamba shughuli za ibada, shughuli za usalama maeneo mengine yote zitaimarishwa, na linawatakia kila laheri wananchi wote wa jiji la Dar es Salaam sikukuu hiyo ya Idi.
Alafu wewe umeibiwa kitu gani?
Mimi naitwa Mr. Ratifu Msomolo. Tarehe 20 mwezi huu nikiwa sipo, majambazi waliingia wezi, wakaruka fensi, wakavunja mlango, wakaiba baadhi ya vitu ambavyo pia viko hapa nimeviona: TV ya inchi 65 smart, radio, sound bar, walichukua na laptop pamoja na cash. TV, radio pamoja na zulia nimevipata, lakini vingine havikupatikana. Kwa bahati nzuri pia waliofanya moja matukio hayo mojawapo yupo amekamatwa na jeshi la polisi wakishirikiana na shirikisho mtaani. Nishukuru pia kwa vyombo vya ulinzi na usalama kupitia mzee wetu Mzee Mlilo, Mzee Wambura pamoja na kamanda maalum wa mkoa wa Dar es Salaam Mzee Mlilo wakishirikiana na shirikisho wa mtaani ndio waliofanikisha kukamata baadhi ya mali zangu. Asante sana.
Jina lako tena?
Naitwa Ratifu Msomolo.
Maeneo gani ambayo
Ni Kibamba Kibwegere, Ubungo.
The story again.
Okay, what happened is, start with your name and tell us what happened.
Okay, my name is Noctula Chasosa, and on the 12th of June, the apartment was broken into and two laptops were stolen. I discovered this around 7:30 a.m. and this happened at 4 a.m. But I alerted the building manager. We looked at CCTV footage. We were able to identify the person, so we went to the police station. We opened a police case, and we also did a search in Kariakoo and Kigamboni. Those were unsuccessful, but then on the 23rd of June, about 10 days later, I got a phone call saying that they had found my laptop. I was able to identify it with the serial number. And yeah, the search was successful. They were really helpful throughout the process. They were assuring me that they were still on the case. They were trying to find the laptops. So one has been found and one they're still looking for.
Okay.
Pata Bongo Movie kwa bei rahisi kabisa, bukubuku tu. Leo tumefungua mzigo bukubuku tu Bongo Movie kabisa.
Oya, oya. Oya, we vipi?
Bro, vipi tukuuzie bukubuku tu?
Unajifanya unijui ama?
Ah, kumbe ni wewe mshikaji. Vipi bro?
Safi.
Ah, bwana tupo tunaganga ganga njaa tu.
Yaani unaganga njaa katika mali yangu alafu unajichekesha unaniambia unaganga njaa. Eh?
1999. Ni kosa kisheria kuzalisha kazi ya msanii bila kuwa na ruksa ya msanii mwenyewe. Unajua ni kosa kuitumia kazi ya msanii kuingiza kipato bila mkataba wake. Je, unajua ni kosa hata kuchukua kazi hii kuisambaza katika mitandao? Unajua hiyo?
Ndugu yangu, sasa hata kama ni kosa, tunatakiwa tufanye nini ili tusiendelee kutenda kosa la namna hii? Maana biashara ndio hivi tumeshafungua.
Yaani jamani, unachotakiwa kufanya ni kununua kazi za wasanii, na mie nikiwemo, katika yale maduka tuliyoidhinisha ambao wana mikataba ya wasanii.
Basi kama ndio hivyo, serikali kupitia COSOTA inabidi wawaelimishe wasanii na wananchi kwa ujumla, kwa sababu wasanii kama ndio hivyo mnaibiwa sana basi.
Ewe mwananchi, nunua kazi ya msanii yenye nembo ya TRA ili uweze kutuinua kiuchumi na pia tuweze kufanya kazi nzuri wasanii wenu.
Tangazo hili linaletwa kwenu na Ofisi ya Haki Miliki Tanzania, COSOTA, kwa ufadhili wa Umoja wa Ulaya.